Life could turn you into what you dislike the most. And I turned into a real bad guy. So my whole life is violence.
Yeah, na 90s Life Story ndani ya Marble Africa siku ya leo tumeamua kumpa heshima mtu mzima Joseph Antonio Cartagena almaarufu kama Fat Joe, mmoja ya wasanii maarufu kabisa wa old school za hip hop kutokea pale nchini Marekani. Mshikaji alizaliwa mnamo Agasti 19, 1970 huko Bronx mjini New York City, ambapo alikulia katika familia ya Kipuerto Rico, naongelea familia za Mexico, au sio bana? Yes, mshikaji alikuwa na maisha yenye changamoto nyingi sana kabla ya kujiingiza kwenye mziki na kubadilisha hali ya maisha yake kutokana na kipaji chake, au sio bana? Fat Joe ni moja kati ya wasanii wenye mchango mkubwa sana katika tasnia ya hip hop kuanzia old school na new school, au sio bana? Yes, twende tukamfahamu zaidi Fat Joe. Kupitia Fat Joe alichochewa na muziki hasa wa hip hop ambao ulikuwa ni maarufu sana katika miji ya Bronx huko New York City, na Fat Joe alianza kazi rasmi mwanzoni mwa miaka ya 90, ndipo ambapo Fat Joe the Gangster alipata nafasi ya kusainiwa na lebo ndogo na kuachia albamu yake iliyokuendelea kwa jina la Represent mnamo 1993, ambapo ilitoa hits kama vile Flow Joe ambao wimbo ulimpelekea Fat Joe kuelekea kwenye chart za Billboard Hot 100 na kumpa jina kwenye tasnia ya hip hop ya old school ya pale nchini Marekani. Baada ya hapo Fat Joe aliendelea kutoa baadhi ya album na zikafanya vyema sana. Moja ya album ambazo zilifanya vyema sana, Jealous One Eve ya mwaka 1995. Yes, lakini ilipofika 1998 mtu mzima Fat Joe alidondosha album iliyokujia kwa jina la Don Cartagena. Album ambayo ilifanya vyema sana. By the way, ilishirikisha baadhi ya wasanii wakubwa kama Nas, Big Pun pamoja na P Diddy ambao walifanya vyema sana kipindi kama hichi hapa. Ilipofika mwaka 2004 ulikuwa ni mwaka wa baraka sana kwa upande wa Fat Joe pamoja na kundi lake la Terror Squad baada ya kuachia album iliyokwenda kwa jina The True Story na ikatoa hit moja ambayo ilikuwa inaitwa Lean Back, ngoma ambayo ilifanya vyema sana, ngoma ilienda viral by the way, kwenye chart za Billboard Hot 100 na kukaa wiki 3 mfululizo. Pia kwenye chart za hip hop pamoja na R&B zilikaa kwa wiki 3 mfululizo. Ngoma ilikuwa na mafanikio mengi sana kwa mwaka 2004, ndio ngoma ambayo ilitambulika, ngoma ya hip hop ambayo ilikuwa na mafanikio kibiashara na kimuziki. Already told ya, I'm going by the name Hawk 6C, the traveler, the one and only. Unaweza ukanicheki pale Instagram kama Hawk 6C, ukanifollow, nitakufollow back, alafu kila kitu kitakuwa poa sana. Lakini pia unaweza kutucheki kupitia channel yetu ya YouTube Marble Africa, ukasubscribe kwa kubonyeza alama kengele, uwe wa kwanza kupata zile updated news zote zinazotokea ndani ya Marble Africa. Lakini pale mjini Instagram pia unaweza kutucheki kama Marble Africa.
That it's hard for men to tell you their vulnerabilities. I literally should have been dead 40 times. I deserved it. Like, I seen the bullet make the U-turn. Somebody was gonna kill me, and one of my friends who's like the most powerful dude in the neighborhood pulls up right at that moment and stops him. And
Here in New York, I got 100, hundred. I'm from New York, yeah, New York. And you can tell the way the homies spit. That